Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa wa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0654 77 39 67 au 0687 83 04 05. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Ladies and gentlemen, we're in a very critical moment, the moment that we've all been waiting for since we started the year in January, with all the challenges, but we thank God that we're here and Tanzania is watching, and we did our best, and we believe we did a good job. Ladies and gentlemen, Miss Tanzania 2020 is contestant number 14.
Mshindi ni mshindi nambari 14. Nambari 14, and her name is Rose Manfere. Rose atawakilisha Tanzania kwenye mashindano ya ulimwengu ya dunia Miss World huko Brazil. Congratulations, Rose. You are the new Miss Tanzania 2020. Rose, ugeuka nyuma kwa ajili ya kuvalishwa taji naye Sylvia Sebastian Bebwa, malkia ambaye anaaga hivi leo. Asante sana kwa wadhamini wetu GSA Security ambao wao usalama mkubwa kabisa, The Look Company, Clouds Media na Serengeti Light na wengineo. Rose Manfere ndiye Miss Tanzania 2020. Hongera sana Rose, you are our new queen and long live reign. Rose akitabasamu lakini bila kuamini pale, na tayari Sylvia Sebastian Bebwa anamvalisha Rose Manfere kuwa Miss Tanzania 2020, and the crown goes to Rose Manfere, Miss Tanzania 2020. Pamoja na hilo vile vile, taji hilo litamwezesha kuweza kuwakilisha nchi kama mlimbwende wa taifa. Congratulations, Rose, you are Miss Tanzania 2020. Wapiga picha wakipata nafasi ya kupiga picha pale, ningependa vile vile waamuzi mkipata fursa na nyie mje kupiga picha pamoja na Rose Manfere na washindi wetu siku wa leo, Chris Kalimo, Julia Rugumisa ambao
Tumemaliza shughuli ya Miss Tanzania. Wewe ni moja kati ya watu ambao uso wako na namna ulivyo tu tayari kabla ya uwasifu wako unajieleza kuwa ni mrembo. Niambie, una experience pia kwa muda mrefu, unakuwa unaona majukwaa mbalimbali. Umeona nini leo kwenye Miss Tanzania mwaka 2021 mpaka finally tumempata mshindi?
Nimeona kitu cha tofauti. Kwanza washiriki kuweza kuonesha na kuelezea project zao, yani zile ambazo wamezifanyia utafiti na kuleta kwa jamii. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni kwamba mtu wanafanya wakiwa kambini, lakini hawaji kuja kuelezea pale. Kwa hiyo ile presentation yao imenifanya nione ni kitu cha tofauti na kuweza kuwaza yani kumuona mshindi kwamba huyu yuko vizuri. Yes.
Okay.
Nini ambacho kwako kilikuwa kinakupa ukakasi kwenye kuhisi mshindi atakuwa ni nani kwa wale wote 20?
Sababu wote wako vizuri, ukiangalia wote pale ni wasomi, kila mmoja anatoka chuo, kila mmoja anatoka huku, lakini pia hata confidence walionayo ni kubwa sana. Kila mtu akisimama ana muonekano wake, ana uzuri wake. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwangu.
Okay. So sawa, unahisi kitu gani kilikuwa kinakosekana wakati wa nyuma kwenye industry ya urembo Tanzania na unakiona sasa hivi especially kwenye hii kwa hiki kilichotokea leo?
No, sidhani kama kuna kitu kilikuwa kinakosekana, ila kila muda na wakati wake, na kila siku teknolojia inakuwa, hata kwenye hii tasnia ya urembo, maanake wanaendelea kuangalia changamoto ni nini na wanazifanyia kazi. Ndio maana tunaendelea kufanya vizuri.
Na kwa hiki ambacho kimeonekana, tukijaribu kuangalia mashindano ya Miss Tanzania kwa miaka 5 inayokuja, unaona nini?
Naona mbali sana, na imani tutapata Miss World from Tanzania.
Sawa, thanks bana, kila la heri.
Sawa.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0654 77 39 67 au 0687 83 04 05. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.